Correct us where you think we are wrong. Hii maswali yote mmeniuliza hapa nimejibu na sijakasirika. So hata nyinyi tukiuliza nyinyi maswali, mbona mnaona shida? There is no onslaught. We are simply holding you to account. Everybody must be accountable for their actions. What you broadcast, you must be accountable. What you write, you must be accountable. What you say, you must be accountable. The same for us. What I say, hold me to account. What I write, hold me to account. What I do, hold me to account. And let's have a nice conversation. Mpaka tuzoeane. Hii ni Kenya mpya ya William Ruto. It's a free country. Kila mtu aseme yake, kila mtu aseme yake. Ukitaka kuvaa sufuria kwa kichwa unavaa. It's up to you.
Thank you so much, Your Excellency. Tumefika tamati. Labda tu kama uko na
Yeah, ningetaka kuchukua nafasi hii kujulisha wakaaji wa Kericho na Bonde la Ufa ya kwamba Rais William Ruto aliamua ya kwamba sherehe za Mashujaa Day 20th of October itakuwa hapa Kericho katika Green Stadium. Tungetaka kuchukua nafasi hii kualika watu wote wafike katika tamasha hiyo. Kutakuwa na mambo mingi sana ya kijeshi, military parade, mambo ya ndege za kivita, rais mwenyewe atakuwa pale, viongozi watakuwa pale. It is normally a very colorful function. Ilikuwa Embu the last time, so tungetaka kuomba watu ya Kericho na tungetaka kuambia wafanyabiashara watayarishe mahoteli, lakini ningetaka kuuliza businessmen here to invest more in the hospitality industry. Nimealika wageni 400 hapa, nimekuwa na shida ya kutafuta pahali ya kukaa. We would like to ask the people of Kericho to invest more in hotels, in the hospitality industry. Kwa hivyo mjiandae, kutakuwa na biashara kubwa, kwa sababu tutakuwa na wanajeshi hapa.